Juzi Mheshimiwa Gavana wa Baringo aliweza kutimua CEO wake wa sports, na ule CEO wa sports akaanza kupanga maandamano ya vijana, kuchochea vijana waweze kutipeni yeye, na gavana alitoa yeye kwa sababu yeye hakuweza kuwajibika kwa kazi yake. Alipewa kazi ya youth, yeye akasahau kwamba kazi ya vijana ni lazima ashughulikie kwa mambo ya mpira, kuona hata kuongelesha vijana, haona ile pesa iko kwa department imeweza kuleta vijana pamoja. Yeye badala ya kufanya kazi hiyo, anaanza kwenda siasa kufanya kampeni ya governor ya Baringo. How can you do a campaign of a governor na wewe unatumikia gavana serikali ambayo iliyoko mamlakani? Ndio hii sasa tumepata habari kwamba unapanga maandamano against the government of Baringo, against the Governor Cheboi because alikutimua. Kama wewe ni mwanaume, tafuta siku yako ya kufanyia Cheboi nini maandamano. Lakini ukiweka tarehe 25, sisi kama watu ya Baringo we are not ready kwa mambo ya maandamano. And I want to tell to caution some MPs ambao wako nyuma ya kijana kwamba we are not going to tolerate on such a nonsense, because kama wewe ni mjumbe ambao umechaguliwa katika Baringo na unakuwa nyuma ya watu ambao wanapanga maandamano, the date ambayo wale wengine wanapanga against the government, wewe ni mzalendo ya chama, wewe ni mtu ya chama, mtu ambaye unaunga mkono William Ruto. Katika Rift Valley tumesema ya kwamba we don't want to see a maandamano katika Rift Valley, vile Kisumu wanapanga kwamba hatuna maandamano. Hata sisi yeyote yule anapanga mambo ya maandamano, tumepata habari kwamba huyu the former CEO ya sports is planning for a maandamano on 25th. Wakati wengine wanafanya huko Nairobi, yeye anataka kuonyesha Baringo tuko pamoja na Gen-Z wale ambao wako na malengo yao tofauti. So I want to warn CEO, the former CEO, please my friend, nataka nikuambia kwamba hiyo maneno unapanga, if you are a man and you want to do a demonstration, you can do it after maneno ya Nairobi ile, ndio tujue hiyo ni yetu kama watu ya kaunti. But ukisema tufanye tarehe 25 vile umepanga, tutajua vile tutafanya, kwa sababu we are not going to allow. And I want to warn, and I've already said that the MPs behind this man, ambao wanasemanga hii serikali ya Cheboi imeharibika, ndio unatumia sasa, mumekosea. Advise your person kupanga kama anataka kufanyia Cheboi nini maandamano, atafuta siku nyingine, but not 20, but not 25. Lakini wacha niulize, huyu jamaa anapangia Cheboi maandamano na alikuwa ndani ya serikali, ni nini jamaa alifanya ndio akatimuliwa? Kwanza ni siasa, pili ni matumizi mbaya kwa ofisi yake. So governor angeweza kutolerate on such a nonsense. So wakati umepatikana, please my friend, uenda relax. Kama unataka omba governor, I think it is good for the governor because he has already given you nafasi, a chance kwenda ku exercise your powers on the issue to do with the governorship. That one is okay for you. So, lakini kufanya uchochezi, kupanga maandamano because governor alikutimua, we know what made you to be kutolewa katika ofisi yako. We cannot say it here. You know yourself. Lakini usijaribu kuleta maandamano ati kwa sababu umetimuliwa unakuja chochea vijana kutumia pesa kuincite watu ndio wafanye maandamano on 25th. We are not, hatutakubali. Hatutakubali. Si tumesema Kabarnet on 25th hatuna maandamano. Kama kuna maandamano ambayo mtu ako naye against somebody, not to be done on that day. Kama kuna maandamano yako, eleza police siku ingine, but not on 25th.